موعد الرحمة السماوية العظيمة، شهر الله باب فتحة خالقي
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ikhwani al-a'izza, ahibati, uhayyikum bitahiyati al-islam al-mubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu leo hii kwa kutuwezesha kuiona siku hii ya nne ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani. Leo hii kama zilivyokuwa siku nyingine, kuna dua ambayo ni maalumu kabisa ambayo yatupaswa tuisome katika siku hii ya leo. Nasi inshallah tutaielezea dua hii kwa kifupi zaidi. Dua yenyewe inaanza kwa kusema Allahumma qawwini fihi ala iqamati amrik, ewe Mola wangu wa haki, nipe mimi nguvu katika siku hii ya leo niweze kusimamisha amri yako. Amri ya Mwenyezi Mungu ni pana. Amri ya Mwenyezi Mungu inakusanya dini yake, ikiwa ni pamoja na kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza na kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha. Tunaporejea katika Qur'ani, tunakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moja ya mambo mazito na mitihani mizito ambayo alimpa Mtume Muhammad, taban kwa riwaya ambayo Ibn Abbas ameipokea akimuelezea Mtume Muhammad baada ya kufuatwa na masahaba, kuelezwa, kuulizwa ni kwa nini umeota mapema mvi, Mtume akasema shayyabatni Hud wal Waqi'a. Kwa hiyo tunakuta kwamba katika suratu Hud Mwenyezi Mungu alimpa maamrisho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ambazo zilikuwa ni dasturi nzito kwa Mtume Muhammad. Na mwisho Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia fastaqim kama umirt, kuwa madhubuti, lingana sawa kama vile ambavyo umeamrishwa. Na mwisho wa aya hii anamwambia wala tatghau innahu bima ta'maluna basir. Kwa hiyo kusimamisha dini ya Mwenyezi Mungu ni jambo zito, kwa sababu aya hii unapokuja kuiona ni aya ambayo ilishuka ili kubainisha wadhifa, masulia, majukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi tijaha hadhihi al-umma, maamrisho ya Mwenyezi Mungu tijaha hadhihi al-umma. Ndiyo maana Mtume anasema shayyabatni Hud wal Waqi'a. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapomwambia fastaqim kama umirt, anamwambia kun thabita, kuwa ni mwenye kuthibiti. Awe ni mwenye kuthibiti katika nini? Ala din, kwenye hii dini. Mufian haqqahu tibqa ma umirt, uwe ni mwenye kuitekelezea hii dini haki yake kama vile ambavyo umeamrishwa, kama vile ulivyoamrishwa kwa istiqama. Na Mwenyezi Mungu alimuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi katika Qur'an. Ukirejea Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, wa an aqimi wajhaka lid-dini hanifa wala takunanna minal mushrikin, simamisha dhati yako katika dini, kuwa madhubuti katika dini, hanifan, kuachana na dini nyingine zote, kushikamana na Uislamu, wala takunanna minal mushrikin. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anamwambia faaqimu wajhaka lid-dini hanifa, Kuwa madhubuti, ielekee dini ya Mwenyezi Mungu, ielekee dini hanifan fitrat Allahi allati fatara an-nasi alaiha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Kwa hiyo tunakuta kwamba kitu muhimu zaidi cha kumuomba Mwenyezi Mungu ni kumuomba Mwenyezi Mungu akupe nguvu uweze kuisimamisha dini yake, uweze kuyasimamisha maamrisho yake. Na ndio maana katika siku hii ya leo tunainua mikono na kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema Allahumma qawwini fihi ala iqamati amrik. Usimamishe dini ya Mwenyezi Mungu si kwa ajili ya riaa, si kwa ajili ya kwamba fulani akuone, si kwa ajili ya kwamba upate cheo, upate mansab. La, ni kwa ajili ya taa ya Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya dhati ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu alikuwa akimuhusia Mtume Muhammad atuhusie sisi kwamba tuwe ni wenye kusimama katika, tuwe ni wenye umadhubuti, tuwe ni wenye tusitingishwe na kitu chochote katika kumwamini Mwenyezi Mungu, katika kuamini maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, qul, sema ewe Muhammad, kuwaambia hao watu, innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi, tofauti yangu mimi na nyinyi, yuha ilayya, mimi tu ninapewa wahai, walakin innama ilahukum ilahun wahid, mwenye Mungu wenu ni Mungu huyu mmoja, fastaqimu ilaihi, basi kuweni madhubuti, kuweni makini, msitetereke katika kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akijaribu kuwaonyesha wale ambao waliweza kuwa na istiqama, wakafuata maamrisho yake na wakayaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwakataza, yaani walikuwa ni wenye kuisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale waliosema wakaamini Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ni Allah, Bwana wetu sisi ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, kisha wakalingana sawa, wakawa ni wenye msimamo katika dini, ay thabatu ala ma qalu fi jamii shuuni hayatihim, wakawa ni wenye kuthibiti katika yale walioyasema katika mambo yote ya maisha yao. Wala yarkununa fi aqaidihim wa akhlaqihim wa a'malihim illa ila ma yuwafiqu tauhid, hawategemei katika akida zao, katika akhlaqi zao, katika matendo yao, ila kwenye kile ambacho yuwafiqu tauhid, kinawafikiana na tauhid, wayulaimuhu, na kinaendana sawa na tauhidi, wayahfadhunahu fi ammati ma yuwajihuhum fi batinihim wa dhahirihim. Watu hawa Mwenyezi Mungu anasemaje? Tatanazzalu alaihimul malaika, wakati roho zinawatoka siku ya kufa, malaika wanakuja wanashuka kwa hawa watu. Hakuna kipindi kigumu kama hichi kwa mwanadamu, kile kipindi ambacho unatoka katika ulimwengu huu wa dunia unaenda katika ulimwengu mwingine wa barzakh. Pale hali ni nzito kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu anasema katika wakati huu, tatanazzalu alaihimul malaika, wale malaika wanashuka wanawaambia, alla takhafu wala tahzanu, msiogope msihuzunike, wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Angalia, hii yote ni kwa ajili ya kuisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu, ni kuwasimamisha maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika siku hii ya leo na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, qawwini fihi ala iqamati amrik, nipe mimi nguvu katika siku hii niweze kusimamisha amri yako. Wa adhiqni fihi halawata dhikrik, na unionjeshe mimi tamu ya utajo, tamu ya utajo wako. Tamu ya utajo wa Mwenyezi Mungu ni ipi? Kwanza ndugu zangu, unaporejea dhikr Kwa wanawazuoni dhikri wamezigawanya katika aina mbili. Kuna dhikrul qalb, alafu kuna dhikrul lisan. Dhikrul qalbi ni ile dhikri ya moyo, ataujih, kumwelekea Mwenyezi Mungu, matendo yako yawe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Alafu kuna dhikrul lisan ambayo unaitamka kwa ulimi, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale walioamini na nyoyo zao zinatulizana bidhikrillah, kwa utaji wa Mwenyezi Mungu. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, kwa utaji wa Mwenyezi Mungu nyoyo zinatulizana. Katika aya hii tabaan, moja kwa moja ukirejea unakuta kwamba dhikr ambayo inakusudiwa sio dhikru lisani fahasbu, sio kwamba ni dhikri lisani tu, bal ni nini? Balil maqsud huwa tawajjuhu alqalbi lahu, ni kumwelekea ule moyo kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, wa idraku ilmihi, na kudiriki ilmu ya Mwenyezi Mungu. Wazi, wa bi annahu hadir, na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo pale pale, wanadhir, na ni mwenye kukuona. Mnapokuwa sehemu mko wawili, Mwenyezi Mungu anakuwa ni watatu. Mnapokuwa mko watatu, Mwenyezi Mungu anakuwa ni wanne. Kwa hiyo wewe unaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni nadhir, ananiona katika kila ninalolifanya, liwe ni la kheri liwe ni la shari. Wa hadha tawajjuh huwa mabda'u lharakati wal amal. Hii tawajuhu hii ya moyo ndiyo mwanzo wa haraka, ndiyo mwanzo wa amal, ndiyo mwanzo wa sa'i nahwa alkhair, ndiyo mwanzo wa sa'i kwenda kuyafanya mambo ya kheri. Na tawajuhu kama hii ndiyo ambayo inakuzuia wewe fanya uache yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza na ulete yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha. Tawajuhu hii ndiyo ambayo leo hii katika siku hii ya dua hii siku ya nne leo hii katika dua yake unasema, unamuomba Mwenyezi Mungu adhiqni fihi halawata dhikrik. Hii ndiyo halawatu dhikr. Na ndio maana unaporejea katika riwaya Mtume Muhammad katika wasia wake aliokuwa akimuhusia Ali bin Abi Talib, anamwambia kwamba ya Ali, thalathun la tutiquha hadhihi al-umma, mambo matatu umma huu hauyawezi. Katika hayo mambo matatu, jambo la kwanza almuwasatu lilakhi fi malihi, jambo la pili wa insafa nnasi min nafsihi, jambo la tatu wa dhikra Allahi ala kulli hali, na kumtaja Mwenyezi Mungu katika hali yoyote. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad anamwambia Ali bin Abi Talib, walaysa huwa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, dhikrullah ala kulli hali. Si kusema maneno haya, walakin idha ma warada ala ma yahrumu alaihi, kwamba mja anapokwenda katika lile ambalo Mwenyezi Mungu amemuharamishia, khafa Allaha azza wa jalla indahu watarakahu, anamuogopa Mwenyezi Mungu katika lile jambo kisha analiacha. Hii ndiyo halawatu dhikr. Katika siku hii ya leo mwanadamu anainua mkono na kumuomba Mwenyezi Mungu, wa adhiqni fihi halawata dhikrik, na unionjeshe mimi katika siku hii tamu ya utajo wako. Wa auzi'ni fihi liadai shukrika bikaramik, na vile vile uniwezeshe mimi niweze kukushukuru kwa utukufu wako. Katika moja ya mambo ambayo wanadamu tunaghafilika nayo na tunalaumu ni kwa nini neema zetu haziongezeki, ni kwa sababu hatumshukuru Mwenyezi Mungu. Unapokuwa unamshukuru Mwenyezi Mungu, shukurullah ni moja ya sababu kubwa ya kuongeza neema kwako wewe. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kidogo alichokupa, amini kwamba utapata kingi. Na vile vile shukur imegawanyika katika marahili tofauti. Kuna shukra ambayo ni kwamba ni kufahamu ni nani ambaye amekuruzuku, Vile vile kuna shukuru lisan, kwa ulimi kusema alhamdulillah. Na vile vile kuna shukru fungu la tatu ambalo ni muhimu zaidi, ambalo ni ashukuru la amali, shukuru ya kiamal. Hili ndiyo muhimu, ndiyo shukuru ambayo inaitakikana sisi tuifanye, ambayo inaongeza matendo, inaongeza riziki zetu. Kwamba shukuru la amal, kwanza an na'lama alhadafa min manhina linni'ma, kwamba tufahamu lengo la kwamba ni kwa nini Mwenyezi Mungu ametupa hii neema. Mwenyezi Mungu anapokuruzuku watoto wengi, ufahamu ni kwa nini Mwenyezi Mungu amekuruzuku watoto wengi. Mwenyezi Mungu anapokuruzuku mali, ufahamu ni kwa nini Mwenyezi Mungu amekuruzuku mali. Mwenyezi Mungu anapokuruzuku ilmu, ufahamu ni kwa nini Mwenyezi Mungu amekuruzuku wewe ilmu. Mwenyezi Mungu anapokupa cheo, ufahamu ni kwa nini hicho cheo umepewa. Je, umepewa cheo ili wadhulumu watu? Je, umepewa mali ili uende ukatoe kufitinisha watu? Je, umepewa watoto wengi ili ujifaharishe kwa wenzako? Je, umepewa ilmu ili wewe uwe una takabur kwa watu na watu kuone wewe ndio mkubwa, ndio mjuzi zaidi? Hii ukifahamu hili ni moja katika ashukuru la amali. Ufahamu, uachane na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza, ufanye yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha. Shukuru ya namna hii ni ile ndiyo shukuru ambayo inakuzidishia neema. Unaporejea katika riwaya al-Imamu Sadiq alayhi salam, anasema kwamba fima auha Allahu azza wa jalla ila Musa, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu alimshushia Musa alayhi salam, alimwambiaje Mwenyezi Mungu kumwambia Nabiullah Musa alayhi salam? Ushkurni haqqa shukri, Musa, nishukuru mimi haki ya kunishukuru. Faqal Nabiullah Musa akasema, ya Rabb, wa kaifa ashkuruka haqqa shukrik, ni vipi nitakushukuru wewe haki ya kukushukuru? Walaisa min shukrin ashkuruka bihi illa wa anta an'amta bihi alayya, kila ninapokushukuru wewe unanineemesha maradufu zake. Sijawahi kukushukuru ila umenineemesha maradufu. Sasa ni shukrani ipi ambayo ni kushukuru wewe? Mwenyezi Mungu akamwambia Musa akasema, ya Musa, ewe Musa, alana shakartani, la ilaha illa Allah. Anamwambia sasa hivi umenishukuru mimi, hina alimta anna dhalika minni, ulipofahamu kwamba hili linatokana na mimi, alana shakartani. Kwa hiyo hii ndiyo shukur ambayo yatupasa sisi tuwe nayo, na ndiyo maana katika riwaya nyingine anasema al-Imamu Sadiq, shukuru ni'ma ijtinabu lmaharim, kushukuru neema ni kujiepusha na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza. Wa auzi'ni fihi liadai shukrika bikaramik wahfadhni fihi bihifdhika wa sitrik ya absara nadhirin. Vile vile katika siku hii ya leo, unihifadhi mimi kwa hifadha yako, unihifadhi mimi kwa stara yako, ewe mwingi wa ujuzi kwa wale wenye ujuzi. Hakuna hifadha kama tunahitaji hifadha ya uhakika, basi ni kutaka hifadha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunahitaji hifadha ambayo imetimia, tunahitaji sitara iliyokuwa bora, basi ni kutaka stara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu fallahu khairun hafidha. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye ndiyo bora ya wale ya mwenye kuhifadhi, wa huwa arhamur rahimin, na yeye ndiyo mwingi wa wenye kurehemu. Katika siku hii ya leo sote inatakikana tuinue mikono kwa Mwenyezi Mungu na kumuomba dua hii kwa kusema Allahumma qawwini fihi ala iqamati amrik wa adhiqni fihi halawata dhikrik wa auzi'ni fihi liadai shukrika bikaramik wahfadhni fihi bihifdhika wa sitrik ya absara an-nadhirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala.